Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kichekesho ama naweza kusema kwamba ni utani, lakini ndio ilivyotokea ni kwamba Diamond Platnumz wakati anafanya mahojiano na Jason Derulo naona ni kama walikuwa wamepanda treni moja hivi, inaelezwa kwamba Diamond Platnumz alipuyanga kwenye lugha yake ya Kiingereza. Sasa unajua pale aliandika hivi kwamba Diamond Platnumz bwana katika vitu ambavyo kutana navyo au upinzani ni kwamba yeye baada ya kusema kwamba aliweza kufika 8 in the morning, asema kwamba Diamond walisema hivi: Diamond faced criticism online after telling Jason Derulo that he arrived on second in the morning. Maanake alitakiwa azungumze Kiingereza fasaha. Maanake ni kwamba alikutana na upinzani mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, mashabiki na wale wasiomtakia mema na wengine kibao wakisema kwamba amekosea. Ehe. Sasa mmoja akasema in the morning, ila ukaka hivi angetaka kusemaje ila Diamond. Ehe. Sasa mashabiki ni hawa hapa wa Kibongo. Akasema uzuri Derulo anajua Mondi ni Mwafrika, English sio lugha yake, kazi kwako umbea. Mwingine sema mbona hapa Bongo kuna Wachina, Waturuki na mataifa mbalimbali, tena mabosi wakubwa tu na wanaongea broken ile mbaya. Mwingine sema kizungu kazi gani? Mwingine sema bana, kwani lugha yake au sio? Mwingine sema kwamba hana dogo. Kwa hiyo kama unavyojua mtu anapofanya baya wengi huwa wanasifia kuona yule mtu akiwa amepata changamoto. Kama unavyojua Diamond yeye anapenda sana kuzungumza lugha ya Kiswahili. Sasa wengi wamekuwa wakimcriticize, yani criticize ni kama wanamponda kwa lugha ambayo anaitumia, na wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine amepuyanga, labda arudi darasani kidogo aweze kujifunza lugha ya Kiingereza, kwa sababu unajua ukitaka uende global, ukitaka kwenda duniani lazima utumie lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ambapo tunaona ndio lugha ambayo kiukweli unaweza ukawasiliana na watu wa mataifa yote pasipokuwa na shida. Lakini sasa kwa upande wa Diamond bwana tunaona imeonekana kabisa kwamba Diamond amekutana na upinzani wa hali ya juu. Je, unahisi Diamond alitakiwa asemeje? Au sio bwana? Ehe, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ehe, manake inaonyesha kabisa kwamba Diamond hapa kuna jambo ambalo pia limeweza kumkuta. We dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.